Mtazamaji, mwanadamu namna anavyoishi katika hii dunia, kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia riziki yake. Isiyo utakaa na kusema ya kwamba bahati yangu ni ndogo, unakaa unahuzunika. Hakuna huzuni yenye kudumu wala hakuna furaha yenye kudumu, kama namna tunavyoambiwa, wala huznun yadumu wala sururun, hamna huzni yenye kudumu. Huzni kuna siku itakatika na furaha kuna siku inakatika. Na suala la kugawa riziki, huyu kapata kidogo, huyu hajapata, huyu amepata nyingi, huyu kanyanyuliwa daraja, ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyotueleza katika Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu ndiye anayesema ya kwamba sisi tumewagawia katika maisha yao ya dunia, na Mwenyezi Mungu ndio akatunyanyua baadhi yetu kuliko baadhi ya watu wengine kwa daraja nyingi. Hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka ufaulu katika hii dunia, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyotueleza katika hadithi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum, watizameni wale ambao kwamba wako chini yenu kimaisha, wala msiwatizame wale ambao kwamba wako juu yenu kimaisha. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum, hakika huko kuangalia ambao kwamba wako juu yenu kimaisha huenda ikawapelekea nyinyi kudharau neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Funzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hikma yake. Ndugu yangu, wewe unalalamika hivi sasa ya kuwa hujatia riziki asubuhi, hujapata riziki asubuhi, lakini hebu fikiria, wewe unapata riziki mchana na usiku, asubuhi umekosa, unalalamika. Kumbuka kuna ndugu yako Muislamu, kumbuka kuna ndugu yako Muislamu toka asubuhi hadi jioni hajatia riziki mdomoni na hajui kesho atakula nini. Wewe unalalamika, unafikiria wale walioko juu yako kimaisha ya kwamba fulani ana gari, mie sina gari. Lakini hebu fikiria ya kwamba wewe una miguu miwili unatembea, kuna ndugu yako hata miguu hana, anatembea na wheelchair. Wewe hivi sasa uko kwenye nyumba umestirika, unahuzunika ya kuwa huna pesa za kwenda kulipa bili ya stima au maji, unalalamika, unahuzunika, unawafikiria watu walioko juu yako kimaisha wana majumba makubwa makubwa. Lakini hebu fikiria kwamba kuna ndugu yako Muislamu ambaye kwamba analala nje, hata nyumba ya kukaa hana. Ndugu yangu Muislamu, tukiishi katika maisha haya ambayo kwamba katufundisha Mtume Muhammad, hakika tutafaulu hapa duniani na kesho akhera, na ndio imani zetu zitazidi, na ndio tutakumbuka neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuneemesha sisi waja wake. Na kama tunavyofahamu, kila mwanadamu anaoishi katika hii ardhi, mnyama, kila aina kiumbe, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.